Nipitishe kwenu. Wakati unaassaultiwa, wakati rape inafanyika, kitu ya kwanza unaambiwa usianze kuoga, kuja na hiyo nguo wakati huo kitendo kimetende sawa sawa, kwa sababu hiyo ni ushahidi. Usiende ukafue hiyo nguo na ndio ushahidi ile itatumika kwa kesi ya rape na kesi ya assault. Hiyo nguo ambayo imechafuliwa na huyo mtu amekugongesha chini, kuja nayo hapa ili waichukue waiweke kwa karatasi ya kaki yenye inatoa ushahidi ili iende ikatumike kama ushahidi. Wakati utabadilisha, ni askari watakuwa wamekupea ruhusa ya kubadili, utakuwa umepewa mpaka karatasi ya kuweka hiyo nguo, ili kama ule jamaa ataenda kukataa, hata hiyo nguo inaweza pelekwa ipimwe ile DNA, kwa sababu lazima alishika hiyo nguo. Si ni kumaanisha aliacha jasho yake kwa hiyo nguo? Hiyo nguo ndio itaonekana aliacha DNA yake ndani ya hiyo nguo. Sawa sawa, kwa sababu hizo cases zinapotea kwa sababu ya ushahidi kuharibiwa. Wewe ukikataa kufanya ile maagizo tumekwambia, kesi inapotea. Sawa sawa. Na ya mwisho.